MD Prince anaamini ipo siku Mungu atambariki na atafanikiwa licha ya magumu ambayo pengine unapitia muda huu, nawe pia huna budi kuamini ipo siku Mungu atakubariki na utafanikiwa. Ukiona kiza kinatanda sana, jua panakaribia kupambazuka, na Mungu hajawahi kukitupa kiumbe ambacho kinamtegemea yeye. Ukimwegemea mwanadamu, ipo siku atakupisha kidogo lile bega ambalo umeliegemea, alafu mambo yatakuwa ni tafran. So wote tumtegemee Mungu. Ipo siku atatufanyia wepesi na mambo yetu yataenda vile ambavyo pengine tunataka. Kiukweli nimebarikiwa sana na wimbo huu unaokwenda kwa jina la Ipo Siku. Kutazama video ya ngoma hii na kuisikiliza wimbo huu wote mwanzo mpaka mwisho as normal as usual, nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama video ya wimbo huo kwa urefu zaidi. Nawe pia ubarikiwe na kupata tunaita nini, tumaini jipya kama mimi ambavyo nimebarikiwa na wimbo huo. Kama pengine ulikuwa unataka kukata tamaa kutokana na magumu ambayo pengine unapitia right now, basi utapata tumaini na utainuka kupambana na kuendelea kumtegemea Mungu, na imani ipo siku nawe pia utafanikiwa. Utofauti mkubwa uliopo kati ya nyimbo hizi za wanamuziki wa kidunia na nyimbo hizi za muziki wa Injili ni ile message. Wimbo huu una message nzito sana ndani yake. Ukitaka melody hata kwenye nyimbo za kidunia inapatikana, right? So wimbo huu wa MD Prince Ipo Siku una message nzito sana ndani yake, na ndio kitu ambacho kimewavutia watu wengi baada ya kutamba na nyimbo kadha wa kadha huko nyuma kama Kikomando, Vumilia, Njoo na nyingine nyingi. This time around MD Prince amerudi na hii ngoma inayokwenda kwa jina la Ipo Siku. So nenda katazame mwanzo mpaka mwisho, alafu uje hapo niambie ujumbe unaopatikana kwenye wimbo huo umekugusa au umekubariki kwa kiasi gani. Mr. MIDDLE Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.